Ikiwa rais anasikiza wananchi wa Kenya, ikiwa anawasikiza, kwa sababu rais ameongelea sana ili suala la broad based government, na ameliongelea tangu alipofanya uteuzi wake wa pili wa baraza lake la mawaziri, ambapo aliingiza wanachama kutoka ODM. Kuna masuala mengi ambayo tunaongelea kuhusiana na, kwanza kabisa tukianza na wewe, broad based government. Tukiongelea kuhusiana na broad based, ni broad based in terms of political party, in terms of regions, in terms of umri, in terms of gender, in terms of religion, hii broad based government. Maanake kuna watu ambao wadadisi wanasema kwamba watu wa ODM ndo waliingia.
Simple definition. Any define what is a broad based government?
Kwamba ni watu
Hii ingemaanisha kwamba ningetarajia aone kwamba wameongeza vijana katika serikali yake. Kwa maana nikiweka takwimu tangu mwaka 63, serikali ya Mzee Kenyatta ndio ilikuwa na cabinet, youngest cabinet kuliko wale wengine ambao walikuja baadaye. Kwa maana walikuwa na mawaziri kama marehemu Dr. Zachary Onyonka akiwa miaka 29 alikuwa waziri tayari. The late Tom Mboya alikuwa katika early 30s alikuwa waziri. Chief Justice Kitili Mwendwa alikuwa Chief Justice when he was in his 30s. Ukiangalia ukiwa huko Ukambani, under Daniel Musyoka Mutinda alikuwa waziri katika akiwa na miaka 32. Hii inamaanisha wengi kwa serikali ya Mzee Kenyatta walikuwa under 40.
Yes.
Wale ambao labda walikuwa wamepita 40 ni wazee tu wawili, the late Mbiyu Koinange and the late Jackson Harvester Angaine na labda Mzee Gichuru, lakini wengi walikuwa chini ya miaka 40.
40. All right.
Hata Attorney General alikuwa chini ya miaka 50, ingawaje alikawia kidogo kuoa, akaoa akiwa na miaka 51 akiwa Attorney General wa nchi hii, the late Charles Mugane Njonjo. Hii inamaanisha serikali ya Kenyatta, ingawaje yeye kwa umri alikuwa zaidi ya miaka 70 na kitu, lakini serikali yake ilikuwa serikali ya vijana. Kwa hiyo tunatarajia rais aliyopo ama yule ambaye atakuja baadaye awe akiangalia kwamba hata vijana wapewe nafasi, wale wana uzoefu wa kazi pia wapewe nafasi, ili tuone serikali ambayo inashikamanisha jamii vile ilivyo. Unajua sisi ambao tuko miaka 60 kwenda juu ni asilimia tu 4 ya Wakenya.
Ndio. All right.
Wengi ambao wako chini ya 50 ndio watu wengi kuliko sisi ambao tumepita 60 kwenda mbele.
Ndio. All right.
Kwa hiyo serikali yeyote tu wawe wakiangalia hiyo. Pia waangalie watu kutoka nyanja mbalimbali, hata kitaaluma. Unaweza uleta mwanauchumi yule amesomea mambo ya engineering, yule amesomea ngazi tofauti. Lakini ya mwisho na muhimu kwa haya mazungumzo, rais akishaunda baraza lake la mawaziri, ikubaliwe katika bunge, ateue au wape nafasi wafanye kazi.
Ndio. Ndio. So is it a broad-based government to you ama yes?
Mpaka saa hizi nasema la, sio.
La. Kwa sababu imekosa, umesema mambo ya umri pale.
Umri,
Wengi hakuna vijana ndani.
hakuna vijana ambao tunaweza kuona. Yule waziri wa maji.
Alafu pia kitaaluma.